E bana, tupo Buguruni Sheri na hapa tulipoketi hivi sasa ni kwa Kapelo. Mazungumzo yetu yamefuatia mara baada ya 90 dakika kumalizika katika uwanja wa manispaa ya Kinondoni. Wameiruhusu Simba Sports kuondoka na sare ya bao 2-2 dhidi ya Coastal Union. Kabla
Na nikwambie Mwenyezi Mungu anaiacha miujiza ifanye kazi. Mungu huwa anaiacha miujiza. Kwenye maeneo yangu wakati nasema nitaendelea, sijawahi kushindwa kusema. Nilikwambia hakuna atakayepata sare na Simba. Nithubutu kusema. Lakini kuna miujiza. Hiyo nikasema Mungu huwa anaifanya. Na uliniuliza juu ya Yanga, nakumbuka. Vipi kama Yanga atakufunga? Yaani hata wewe ukuwa na imani ya kilichoonekana leo. Lakini hiyo moja. Pili, mimi ni wasi Simba kwa Coastal Union. Wakati unanipa interview iliyopita juu ya Pamba, nilisema Pamba ni tawi la Yanga miongoni mwa matawi. Nikasahau kwa Coast, mimi binadamu. Lakini kama una kumbukumbu, niliwahi kumzungumza Kiguto, sijui Mguto, sijui mnamwita GSM Bainembo, mwenyekiti wa vilabu Tanzania, aliwahi kuwa mwenyekiti wa tawi la Yanga.
mwenyekiti wa vilabu
Yule amefanya kazi nani Railway Tanga. Maana yake tulikuwa na mechi na Yanga B na tunapataga ugumu sana. Yaani miongoni mwa ugumu ambao Simba tunapata tukikutana na Yanga B, brother, huwa tunapata ugumu. Mambo yetu ya nyuma ya pazia. B, namna wanapotumwa brother, approach waliocheza nayo Coastal kipindi cha kwanza sio cha kipindi cha pili. Walikula nini kutoka half time? Walipewa nini kutoka half time? Hiyo pili. Nirudi kwa ukuta wangu wa Simba. Siwezi kulaumu kwa sababu Coast walikaa nyuma ya mpira. Ni haramu watu wakiwa nyuma ya mpira ukuta ukabaki kusimama na golikipa, unatakiwa usogee. Lakini miujiza hii imetokea kwa sababu si tulikuwa tukisogea zaidi. Yaani hao walipata, unajua ile butubutu Sidhani kama kuna mchambuzi hata mmoja, hata hao wanaopewa chai wakasema kwamba yule Spider-Man kafungwa kwa sababu ya kutokuwa na kiwango. Yule alikuwa anafanya vitu sahihi, mpira ukienda mbele sheria inamtaka yeye kupiga hatua, kupunja uwanja kuwa mdogo. Maana yake mtu akija na mipira ya kustukiza hawahi kwenda kucheza. Hawa wenzetu Mungu nisaidie, wakabutua. Unajua ile ni butubutu FC. Wakabutua mipira ikaenda golini, tukafungwa. Mimi nahesabu tumefungwa. Weka watafute wana Yanga wasikilize leo. Hakuna sare iliyopatikana. Si kweli Simba wakupata sare. Sisi tumefungwa kwa level tuliokuwa nayo. Na hii kuonyesha ndo ukubwa ambao tunao. Kuonyesha hiyo ramli, na nilisema mimi kama tutapata sare, huyu tunapata sare apewe kombe. Nachelea kusema kwa sababu Coast mnyonge tu. Alau kanuni ziendelee zile zile, hilo lionekane tu, Sefu alisema. Lakini ukweli kuwa kazi ya Mungu ilikuwa inatimia tu leo. Yaani Mungu naye anatakaga miujiza ifanye kazi. Dunia haiwezi kwenda katika mfumo mmoja. Nitumie mfano huu. Fedha duniani zinatengenezwa na Uswisi. Hawawezi kutengeneza mimi nikawa na milioni 10. Kwa nini wasitengeneze wote tuwe na 10 10? Nani ataendesha daladala Jafeti? Hapa huwezi kuja. Kwa hiyo hii ni katika kanuni tu Mungu ameweka itokee ili mradi iwe hivyo.
Kwenye mazungumzo yako nailinda Simba kwamba hakuna makosa ambayo wameyafanya na imepelekea Coastal kumaliza mchezo kwa ukimya wa wanasimba kwenye vinywa vyao kwa yale maneno ambayo walikuwa wanayazungumza. Sasa kuna ubaridi fulani umewapiga kwa hivi sasa.
Kwanza nikushtue Jafeti, shabiki yoyote muoga katika dunia ya mpira ni najisi, yani ana unajisi mpira, sio kweli. Na utanikumbusha Simba tuna nguvu kuliko Real Madrid. Juzi katoka kutema kwa timu ambayo hata Coast afadhali. Alafu lini Coast kawa mdogo, sikamaliza nafasi ya 4. Si umenielewa? Yani watu wanataka miujiza katika mpira, hakuna Jafeti. Isipokuwa sisi tunatenzwa nguvu na haya. Kwa mfano leo nimeona waimba tarabu wamefika wengi, na huko nilipotoka watu walikuwa wakizomea. Bahati mbaya hizi platform unazoziona hizi za kuja kutuhoji na nini, tayari na siku na baadhi ya maeneo tunajulikana. Mimi nimezomewa kabisa. Oh, maana yake kuna mtu alisikiliza yale maneno. Sasa, ni sehemu ya ushabiki. Kuna muda nimesema ili dunia iende lazima niwepo mimi, uwepo Jafeti na awepo mwingine. Sasa tujipime kwa nafasi zetu. Kama Simba utakuwa hii tuliofungwa na Coast leo, Jafeti nimefungwa hii tuliofungwa na Coast leo. Kama Simba ndio kipimo cha kuwa katika ligi, basi tuwakumbushe tu hata hawa Malalamiko FC wao walifungwa mwaka jana mechi ngapi? Unakuwa bingwa tu. Yani sare haikufanyi usiwe bingwa. Yani sare isimfanye mwana Simba asifikiri katika ubingwa. Unatoka kweli.
Kwa bado haijawa najisi kumbe.
Tena sio tu katika ubingwa, tunachukua bila kufungwa. Tunachukua, kwani sare inakuwa inahesabikaje?
Kwa watu ambao walikuwa na tambo na leo nimeuona uwanja wa KMC wakienda na zile wanaita pepa nyeupe, kwa maana tafsiri ya clean sheet. Zile zimewaponza bana. Mara baada ya zile bao ya kwanza ya pili nikaona watu wanazikunja zile taratibu kuziweka mifukoni mwao. Wanasimba, tambo zimezidi sana au mnakiamini sana kikosi chenu, licha kuwa Ahmed Ally amezungumza na kudai kwamba Simba yake bado, mpira wa Simba ambao anahitaji kuuona bado haujaonekana ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba,
Kwanza mimi niseme jambo moja. Ukiona wana Simba wanatuna hivi, maana yake wanalinganisha Simba mwaka jana na hii. Yaani hawafanyi kama miujiza, hapana. Wanaangalia Simba ilivyokuwa mwaka jana, wanatazama na Simba hii. Na hiyo inadhihirishwa na wanayanga ambao tunao hata hapa, kwamba leo wamefurahi kuliko maelezo. Si kweli mwaka jana sisi tulikuwa tukisurua na kuwa na furaha namna hii. Maana yake walihukumu kuwa Simba ni mbovu. Leo walikuwa hawauoni mwanya wa Simba kupata sare. Na mwanzo umeniuliza kwa nini mbona kama unawakinga wachezaji wa Simba? Ndio. Mimi nimeita muujiza, utanielewa baadaye Jafet. Kuna vitu ni lazima vitimie. Yaani leo unavyoona hata tungemchukua Cristiano Ronaldo na Messi wakawa wanatusaidia, kwa sababu ulikuwa ni muujiza wa Mungu ungetimia. Yaani ingekuwa suluhu kama ilivyo. Hakuna haja gani ya kumlaumu nani? Kama hivyo ndivyo huyo anayetaka timu ambayo haitosuruhu, basi angetengeneza nyingine, sio hii, na iwe katika akili. Timu ambayo suluhu huwa inaishi katika akili. Timu ambayo inashuka uwanjani tunapambana na watu kama sisi. Mambo yako mengi, na tulikuwa na Yanga B ndio ugumu zaidi. Na Yanga B ziko 7. Kesho kutwa na dada yao mkubwa na Yanga B ziko 7. Maana yake tumepata mechi ngumu moja na Yanga B. Watu wakaleta tafsiri ya ile haikuwa penalti, haikuwa nini, na nilikwambia siku ile. Tuache, tuna mechi ngumu tena na Yanga wenyewe, na tumemaliza na Yanga B na tutadaiwa na wengine watano. Nini maana yangu? Wachezaji wa Simba wastuke toka hapa tunaposema. Tukicheza na timu ina nembo ya GSM, maana yake tujue tunacheza na Yanga. Kuanzia hapo tunatakiwa kutangaza vita kwenda mbele ili hizi taarabu usizione. Tusiache nembo ya GSM kwa sababu nembo ya GSM mbele yetu sisi ni hatari, haijawahi kututakia mema. Sheria ya udhamini inasema mdhamini atakuwa na haki ya kuingia katika kambi ya timu walioidhamini muda wowote. Ndio maana ngoma ikawa ngumu kuanzia half time kwenda mbele.
kwamba kuna ahadi ilitoka
Awe bana, we bana, we Jafet, si ni wakubwa katika mpira. Yaani unaweza ukatuona kama wachanga, si ni wakubwa katika mpira. Na ndio maana mimi binafsi atakuwa Mungu ndo shahidi yangu, kabla ya hiki kilichotokea bado nilikuwa hata mimi naanza kupata shaka. Tunavukaje huu ukuta wa Coast? Coast soti mdogo. Coast anatoa mechi ngumu na Yanga, anatoa mechi ngumu na Simba. Kama unakumbuka Coast Federation na Yanga 3-3 anaenda kufungwa kwenye mikwaju.
ya penalty.
Haikuwa miujiza, kwani Yanga ile ilikuwa mbovu? Mayele si yupo? Nani alikuwa hayupo katika Yanga ile? Ni Coastal hawa hawa ambao walikuwa wanacheza kama wanachechemea. Kwa hiyo Coast kama utawahukumu wadogo kwa maana ya namba waliojiweka, kwa maana ya umri na uzoefu, ni timu kubwa. Sasa Coast na ukubwa wake afu imegeuzwa kuwa Yanga B. Tutapata mechi ngumu kweli. Tutapata mechi ngumu Jafet.
Kwa hiyo unatarajia hizo nyingine bado? Umesema mechi ngapi? 5, si?
Tuna yani kiufupi GSM tunacheza naye mechi 8. Yanga B zitakuwa 7 na Yanga mwenyewe mkubwa.
Na bado unajiona kwenye mbio za ubingwa.
Yaani ashaka sina tena, uje kuniuliza kila wakati na nabeba. Na ndio maana namba yangu klabu bingwa ni kubwa. Mimi ni mtoto yatima brother, kibwende chochote kile kinanistiri baridi.
Nimezungumza na wanasimba wengi, lakini wengi wanalalamika mabadiliko ya mwalimu aliyoyafanya yamewagharimu, kumtoa Fernandes Mavambo na kumuingiza Awesu Awesu, lakini ingizo pia la Fabrice Luamba Ngoma. Wewe nini ambacho umekitazama? Lakini dakika za jioni Edwin Balua kupata nafasi, pengine labda alitarajia ile free kick ingekwenda kumzalishia bao, kubadilisha scoreboard vile ambavyo ilikuwa inasoma.
Mambo yanapokuwa magumu brother, huwa yanakuwa magumu tu. Na bahati mbaya sana nyinyi watu wa media mara nyingi mnawahoji mashabiki mara nyingi sana. Umeelewa vizuri? Tatizo linaanzia hapo. Mashabiki brother wanaga ustahimilivu. Mashabiki hawana ustahimilivu kwa sababu yani shabiki and shabiki, mimi mfano ni shabiki, natoka hapa nimemaliza umenioji, narudi nyumbani, napishana na mashabiki wangapi? Wamemuona Sefu anatamba na Simba. Nimekwambia mimi nimezomewa. Geuza, mimi ningekuwa shabiki na mimi lawama ningesukumia kwa nani?
Kwa kocha, yani shabiki ana kazi ya kuwa anasukuma lawama. Sasa mimi wanawasihi sana mashabiki wa Simba, sisi tusiwe kama Yanga brother. Hivi Yanga utakapowapa maiki kuanzia hapa mpaka kesho, Karia hana timu. Ndio. Siku mbili kaishi Yanga Karia, kaishi akiwa Simba. Marefali hawafai. Ambao marefali hawa nimetazama jana, mtu ameshikwa nje ya penalty box wakatoa penalty. Na wachambuzi wa mchongo pia sijawasikia kuzungumzia ile. Kanuni ya mpira ilivyo, nimekufunga goli moja naongezewa na la pili. Ukusimama sawa sawa na kufunga hata manne. Maana yake Simba leo anatakiwa kupata manne, matano na sita. Ndio maana nimeita miujiza kuto kupata hayo. Yanga jana hawakustiki katika miujiza sababu walikuwa wanacheza na wadogo zao miongoni mwa Yanga B mmoja wapo. Bado waamuzi walifasiri vibaya matukio mengi tu. Umenielewa brother? Hakuna mtu alisimama kwa sababu yalikwenda upande wa Yanga. Na mimi nikakukumbusha. Sisi sijui ka pengine nimeangalia kwa uoga woga, si kama tulikataliwa goli hivi leo kama hamna, si hatujapata goli.
Hamna goli lilokataliwa shehe.
Ah bwana Masiala bwana, siku na moja ile mtu anaenda kufunga kabisa mambo offside bwana.
Mimi sijaona, nilikuwa uwanjani.
Ah, hujaona hata moja. Basi pengine nimevurugwa jamani, hiyo imo bwana Jafeti. Umesikia bwana Jafeti? Nitakuwa nimesahau mimi nifanyia sijui jana na leo. Tuendelee, ndo mambo ya kimpira. Kwa hiyo mimi bwana niendelee kusema sisi Simba tutapata wakati mgumu, na wasi mashabiki wa Simba. Simba tutapata wakati mgumu. Hizi mechi nne hizi si hatukupangiwa hata na wachambuzi, zimekuja kwa sababu ya ubora wa wachezaji wetu. Kabla ya kuanza ligi si tuliambiwa hatuwezi kushika hata nafasi ya tatu. Hamna Yanga anatutoa nafasi ya tatu sasa. Ila Yanga wanatutoa hatuwezi kuwa mabingwa. Naeleweka Jafeti? Hakuna Yanga hata mmoja. Sisi tuliambiwa Azamu hatuwezi kumshika tena. Tena kuna wachambuzi wakatuweka nafasi ya nne, ya tatu wakapewa Singida Big Star.
Kwenye nafasi ya pili.
Nadhani saa hizi wanafikiri wamweke Singida nafasi ya pili, sisi tuwe watatu. Nadhani na naona pia wanaona haiwezekani. Kwa hiyo ubora wa watu tulionao ndio wamewafanya wana Simba kuanza kuamini kikosi chao. Na ni kuahidi ili linarekebishika ni muda wa masiku. Kwa sababu sisi tukienda kumbomoa dada yao hawa Yanga B waliobaki watano hawatuambii kitu. Na hatuwezi kumwacha salama kwa sababu tunakwenda kucheza mechi ya kimkakati. Kwa hiyo mechi ya leo kwanza ilitugharimu ni Yanga B kwa sababu ya ule nembo ya GSM unaiona mbele. Pili mguto kwa sababu ni Yanga tunamfahamu. Tatu tuliwadharau. Hiyo shika. Hiyo ndo msingi mkubwa.
Hilo ndo la kubeba.
Tuliwadharau kwa sababu tuliamini Costi hana uwezo wa kuifunga Simba. Ndio maana leo ametufunga 2-2. Hii ni kwa sababu tu ya kuwadharau. Sasa hatuendi kuwadharau sisi Yanga hata kidogo. Kwanza tunaenda kukataa zile habari za kuambiana mara tatu mfululizo. Sisi tumewafunga Yanga hapa mara kadhaa, sijawahi kusikia mwandishi wa habari wala mchambuzi akajumlisha mechi. Sisi tulivyofungwa Yanga tumejumlishiwa, mmepigwa 7, yani 5 zikawekwa na ngapi?
Na mbili.
Kwanza tunaenda kukataa kujumlishiwa mechi, pili mazoea. Sisi hatutaki mazoea sasa hivi. Na ndio maana huyu ndio hivyo, tuendelee shaka, bahati mbaya tu. Mungu.
Sawa. Mwalimu bado anaendelea kumwamini Leonel Ateba. Dese Mukwala anaendelea kusugua pale kwenye benchi la ufundi. Au umezungumza mara kadhaa kwamba wewe unaondoka na Dese kwa sababu kuna kitu unakiona kwake. Lakini Budo, mipira mingi ambayo anaipata imekuwa ikipotea kuwahi kwenye eneo husika pindi ambapo wenzake wanapokuwa na nafasi, inakuwa pia ni changamoto. Nini ambacho nakiona kwa Budo? Bado unaendelea kumwamini, pengine labda ni pressure ya timu namna ambavyo ilivyo inaweza ikawa inaathiri kile ambacho wengi wanaamini kipo ndani ya mguu wake.
Nani Jafeti, mafanikio mengi ya mpira huwa kwanza ubingwa ndo msingi mkubwa, alafu haya mambo mengine yanakufa. Kwa nini nimekueleza haya? Ukitafuta mchezaji anayepoteza mipira mingi, mimi simuoni Budo, mimi nasema Azizi Ali wa Yanga. Azizi Ali anaitwa eh?
Aziz Ki.
Hivyo hivyo utakuwa unanikumbusha.
Stefan Kia, magician
Kwa sababu Azizi Ali wa Yanga ndio mtu mwenye kupoteza mipira mingi sana, lakini kwa sababu Yanga ilikuwa na mafanikio na mguu wake ulikuwa unatoa hukumu ya kufunga magoli, ikawa haihesabiki. Kitaalam nilisema juzi, mpira wa modern unatakiwa kuwa na Budo, haijalishi anapoteza mipira mingapi, sababu mpira wa modern unahitaji mipira ya kutenga, ndio utafsiri mpira wenyewe. Budo anasababisha mipira hiyo. Lakini wapi kunapomfanya Budo anapoteza mipira mingi? Hebu Jafet, siku ya mechi ya Simba kaa na utulivu. Ujue unapoitazama Simba unatazama timu kubwa sana.
Ndio maana ina magumzo mengi hata saizi unayaona. Kuwa mtulivu sana. Utakuja kugundua kwanza unapoitazama Simba, Budo anapokuwa na mipira, namrudia Budo, kuna wakati anafatwa na watu wengi kama vita kuhitaji mpira, kwa sababu mpira kutoka mguuni kwa Budo kuelekea kwa Charles Ahoua Fernandez, otherwise unaelekea kwa Kibu Denis. Maana yake mpira huu unakuwa hatari sana kuliko kitu chengine, kwa vile tabia ya Budo ni kubaki na mpira, kukataza beki wa kwanza, wa pili na watatu. Katika nafasi za mpira watu 10 ukitoa tatu unapata ngapi? Imebaki saba. Saba kipindi hiko wanne walikuwa wanatushambulia, wamebaki watatu. Na Simba tumekuwa tunapata urahisi sana anapokuwepo Budo uwanjani kulifikia goli la adui. Leo tumepata goli mbili zilitengenezwa na striker, zilitengenezwa na midfield hawa, si ndio? Zilitengenezwa na hawa watu akiwemo Budo.